Sahi kama kuna mtoto na ambaye rights zake as a child zimekuwa violated ni Sky na Ndani. And those kids wanafaa kusaidiwa maybe na someone wenye wako karibu na wao kusue Kanyari, yani kushtaki Kanyari. Reason being, Kanyari amefanya hawa watoto like amewaibisha sana kwa mitandao. Nyinyi watu mnashinda mkishangilia so sijui nini, but you don't know how draining hiyo kitu ina drain hawa watoto. Every time Kanyari anawa expose, anawaanika kwa social media. Juzi Kanyari alianza kusema ati oh, walinipigia hawana chakula sijui. That one is a big lie. Ati nikatumana chakula iende na Uber sijui nini. Hiyo ni uongo. Okay? Not only that, Kanyari anaongeza kwa media anasema kwamba hao watoto wamekuwa rude tangu mama yao akufe. How do you expect huyu mtoto anaitwa Sky ana feel the moment anaona babake akisema tangu mama yao akufe wamekuwa rude, wamekuwa kali kidogo? How do you expect these kids to feel wakiona like baba yao anasema hivyo? How do you expect them to feel? Na nyinyi guys mnaona ni kama ni kitu rahisi sana. Let me tell you, kama kuna one strong girl I know ni Sky. First of all, Kanyari what is doing ni kulower self esteem of huyu mtoto. Ati mara huu amenipigia hana nguo guys. Ni wangapi mmeona Sky akitembea uchi? Because mimi tangu nijue Sky sijaona Sky akitembea uchi. Ati Sky amenicall hana nguo nikamubuyia nguo za 70,000. Everything this man does inakuwa tu ni kama topic ya kupreach kwa kanisa, as if he's doing these kids a favor. You will think that Kanyari anafanyia watoto favor kubwa sana, ama as if analea watoto si wake. Kwa nini aache asikose kufanya hizi mambo instead of kukuja kwa media kushinda akianika watoto wake kila wakati? Because now that amesema watoto wake wako wakali, people will be meeting these kids and like, oh, wale ni wale watoto waheshimu baba yao wako you know the kind of attention like watakuwa wanapata negativity kutoka kwa watu and all that. Na nyinyi mko hapo mna support ati oh, sijui Kanyari ni mzuri hapo watoto hapo. Kanyari hata anafaa kuwa ameshtakiwa na FIDA. Watu wa kutetea haki za watoto wanafaa kuwa wameingililia kitambo hii kesi ya Kanyari, every time preaching about watoto wake. It's draining. Self esteem yao inakuwa lowered minute every day by day. Akiingia tu kwa madhabahu. Every time. Watoto wa Kanyari, watoto wa Betty Bayo wakakosa chakula. Even wakati Betty Bayo alikuwa hai, Kanyari hakuwa ananunua chakula. Kanyari alikuwa analipa school fees. So, sasa anasema ati yo wananitisha chakula sijui nini wananitisha. Niliwaambia siku moja Kanyari atakuja awaambie mtoto wake amenyesha akamuitisha Always. Because hana siri. Na these are the one of the reasons zinafanya Kanyari achukiwe na watoto wake. Let me tell you, if Kanyari ataendelea hivi, I don't know the person advising Kanyari, but if this man continues like this, atapoteza watoto wake completely. Completely. Because even during Betty Bayo, these kids waliishi a very life ilikuwa public, but walikuwa na private life. Sijaona alikuja akasema tumefanya, tumekula, They had a private life. It doesn't mean that hawakuwa wanakula. No. Ati waliniitisha pizza sijui nini, nikatuma na Uber. Kanyari ana violate rights za hawa watoto. Kanyari it's violating rights za hawa watoto. Guys, let me tell you. Na watu wanaona ni kama ni mchezo. Every time kwa kanisa, kwa kanisa, every time. Na watu mnaenda kwa kanisa kuhubiriwa, kuhubiriwa nini? Kuhubiriwa venye Betty Bayo watoto wako wamekuwa disrespectful. Kuhubiriwa venye watoto wanabaiwa chakula and you are there saying amen. Why are you misusing the word amen? Kwa nini mna misuse hii amen? Why? Why? Let me tell you, kama kuna watu very soon watakuja kuregret whatever they are doing, and I'm saying this as a mother, ni Kanyari na familia yake Betty Bayo. These people very soon wata regret whatever they are doing. Wata regret sana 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 whatever they are doing. Kuexpose life ya Sky na Ndani sijui nini huu like vitu hawa watu, and I was shocked that Kanyari ako very comfortable wakati shosho watu wanasema ati oh, shosho ya Betty Bayo anasema ati oh, Sky analalangwa na yeye na Tash. Kanyari was very comfortable.
This is the man you call a parent who apparently should be taking care of the kids. Anasikiza msichana wake akiambiwa analalangwa naye na anakubali. Niliwaambia sahii kunaendelea silent war kwa social media between Kanyari and these kids, but very soon Kanyari is going to lose the kids for good. For good, with no communication, no nothing. You know why? Because anawasukuma mbali na yeye. Whatever Kanyari is doing is pushing the kids away. Mimi kama mimi, for me, I want between me and my parents to be like kuwa na that ka privacy. I want the privacy to be there between me and my parents, but Kanyari ana that privacy. So huyu mtoto sasa atakuanga sure everything I tell my father ataenda kuhubiri kwa kanisa. Everything I speak with my, ataenda kuhubiri kwa kanisa. So huyu msichana atakuwa very silent na hatakuwa anaambia baba yake vitu zake. And mnajua venye wasichana wanakuanga through na baba yake. So huyu mtoto atafanya aje? The only thing Sky will do ni kurudi nyuma atrust Tash. Because Tash amekuwa trustworthy kuanzia kitambo till now. Amekuwa trustworthy tangu mama akiwa hai till now. Eh? Mulisikia Sky aliambia babake Kanyari aje hawataki kulipiwa hiyo shule tena. Hawataki hii shule wanalipiwa huku. Wanataka aje daddy anawapeleka USA na atawalipia shule. Daddy ni Tash. Atawapeleka wapi? USA na atawalipia shule. Hiyo nyumba wamebaiwa, Kanyari anashinda akisema nimebaiwa watoto wangu nyumba ya 90, wamesema hawataki. Hata unaweza peleka watoto mahali na wakuje wauliwe tu juu. Why are you exposing everything on social media like this? Hata kama ni kupayuka kutafuta clout, why? Mi niliwaambia the only thing yenye Kanyari anafanya ni kutafuta clout chase na watoto wake. It's just attention on social media na hawa watoto, nothing else. Kanyari anapigania hawa watoto wake for few things. The main thing ni attention kwa social media. That's the first thing yenye Kanyari anatakia watoto. The second thing ni kuentertain watu wake kwa kanisa. Why? Because Sky is a good dancer. Kanyari anataka Sky to be entertaining followers wake wakishautingi amen. Okay? Another thing, kupost every time though, again that attention every time kwa social media because Sky sahi ni famous. Sky ni famous. Na Sky hajakuwa famous juu ya 310. Sky hajakuwa famous juu ya scandals. Sky amekuwa famous juu ya talent yake, na hiyo ndo inatakikana na Kanyari. On the other hand, Tash is that man who wants to be there for the kids, to give them the father's love, support and all that. Si sielewi hawa watu wanafikiria aje. Mimi sielewi. But niliwaambia hata kukiendwa kotini kuna high chances za huyu mzee kupoteza hawa watoto because of whatever it's happening now on social media. Na mugoje na mtaona. Hawa watoto watamkataa yeye mwenyewe face face, hatukutaki juu ya hii mambo kushinda amewaanika anika every time. Mtoto ni teenager, umemwanika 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 every time, umemwanika ati hatuna chakula. Sasa Sky akienda shule watoto wanamwambia Kai, is it true that hamkuwa na chakula? Like ama watoto watakuwa wanamuona like hatakuwa wananga chakula. Kanyari atapoteza hawa watoto na ana violate rights za watoto kabisa. Alafu watu mnasema ati ape watoto.